Watazamaji wetu wa NY TV, hii ni ripoti kutoka mkoani Arusha katika maeneo ya Ngaramtoni, duka la njano. Na siku ya leo mtazamaji, nakuletea story ya kijana mmoja ambaye anaitwa Samuel MV Bukoba. Kwa nini anaitwa Samuel MV Bukoba? Basi haya atatueleza kwa nini anaitwa Samuel MV Bukoba. Ni kijana ambaye alinusurika katika ajali ile ambayo ilitokea mnamo mwaka 1996 tarehe 21 ya mwezi wa 5. Ajali ile kubwa ya meli ya MV Bukoba ambayo iliua watu wengi sana, na yeye wazazi wake walikufa katika ajali ile ambayo ilitokea kwa kipindi kile, na yeye akawa amebaki akiwa bado ni kijana mdogo wa miaka 4. Tokea hapo maisha yalikuwaje? Haya na mengine mengi mtazamaji utapata kuyajua na kuyasikia kutoka kwake. Ungana nami twende ili tuweze kusikia kutoka kwa Samuel, anatuambia nini, ni nini kilitokea baada ya ajali ile kutokea. Kuna ndugu ambao walijitokeza pengine, na baada ya hapo maisha kwake yalikuwaje?
Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyo.
Yes, watazamaji, hapa niko na kaka Samuel MV Bukoba kama ambavyo nimekuambia. Leo tumemtembelea. Ni kijana ambaye alinusurika katika ajali ya MV Bukoba ambayo ilitokea miaka kadhaa iliyopita mwaka 96. Tutapata kusikia mengi kuhusiana na maisha yake toka ajali ilipotokea mpaka sasa hivi maisha yalikuwaje. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za kwako?
Nzuri.
Tunaomba tusikie angalau historia fupi kutoka kwako kuhusiana na maisha yako. Ulisema ulipata ajali kwenye ile ajali ya MV Bukoba. Tuanzie hapo, baada ya ajali tuambie pia ulikuwa na miaka mingapi na baada ya hapo maisha yalianzaje?
Okay, kwanza nashukuru sana kwa kunitembelea. Kwa majina naitwa Samuel MV Bukoba. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni manusura katika ajali ya meli MV Bukoba mwaka 96 tarehe 21 mwezi wa 5. Ni hapo tuliposafiri mimi na wazazi wangu, baba na mama, kutoka Bukoba kuja Mwanza. Tulipanda meli MV Bukoba. Na ile meli ilikuwa ni kubwa, ilibeba zaidi ya abiria 1963. Tulisafiri mimi na wazazi wangu kuelekea Mwanza, lakini ile ajali, ile meli ilibeba abiria wengi ambao walizidi kiwango na ikasababisha ajali. Wakati huo ulikuwa uongozi wa Rais Benjamin William Mkapa kama mnakumbuka, na ndio ilitokea hiyo ajali.
Okay.
Na wakati ajali inatokea nilikuwa ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 nikiwa na wazazi wangu.
Okay, pole sana.
Jinsi nilivyookolewa wakati ajali inatokea nikiwa na mama amenibeba mkononi, aliweza kunirusha akijua kwamba naenda kupokelewa au naenda kuokolewa na wale waokoaji.
Okay, alikurusha kwenye maji.
Lakini sasa sikuweza kufika kwenye maji. Alivyonirusha kulikuwa na mikungu ya ndizi sehemu tulikuwa tumekaa. Kama ushawahi kukata ule mkungu wa ndizi, kile kikonyo chake kile cha mwisho.
Okay.
Kwa hiyo alivyonirusha ule mkungu wa ndizi uliweza kuchoma sehemu ya tumbo, ukaloa shati nililokuwa nimevaa. Kwa hiyo nikabaki naning'inia juu ya mkungu wa ndizi, mamangu naye akawa ameondoka.
Aha. Okay.
Kwa hiyo nikabaki na tapatapa na hangaika huko na huku namuita mama, sikuweza kumuona tangu kipindi hicho.
Pole sana.
Kwa hiyo nikawa nimekunywa maji nikapoteza fahamu.
Aha.
Nilivyokunywa maji nikapoteza fahamu, waokoaji wakaja wakanikuta pale, wale waokoaji walikuwa wanaokoa, wakanikuta pale juu ya mkungu wa ndizi, wakijua ni maiti, wakijua nimekufa.
Okay.
Wakanichoma pale kwenye mkungu wa ndizi, wakanitupia kwenye mtumbwi ambao ule mtumbwi ulikuwa walikuwa wameshakusanya maiti zaidi ya 40. Kwa mimi wakanihesabu maiti 41.
See?
Lakini walivyonitupia kule nikawa nimetupiwa kule, lakini walivyonitupia huko bado wakaendelea kumwaga maiti ndani ya ule mtumbwi. Unaona, walivyonitupia huko Baada ya hapo kilichofanyika, kuna ile makasia ilinichoma sehemu ya sikio, kuna alama iko hapa. Ilichoma ikapasua ikaingia ile nanga.
I see.
Kwa hiyo ilivyonichoma ile nanga, nikaanza kulia, fahamu zilivyorudi.
Oh.
Nilianza kulia, waokoaji wakawa wamerudi eneo la tukio, wakaanza kuchambua zile maiti wakitafuta sauti inatokea wapi. Ndio akanikuta nimechomwa na ile makasia. Baada ya hapo waliweza kunichukua na kunipeleka hospitali ya Bugando, ipo jijini Mwanza. Nikafanywa matibabu. Baada ya kufanywa matibabu walianza kutangaza kwenye vyombo vya habari, kuna mtoto ameokolewa, tunaomba ndugu zake waje wamchukue. Lakini ndugu zangu hawakujitokeza. Baada ya hapo nikachukuliwa kwenye kituo cha watoto yatima kinaitwa Manyama Foundation, kipo Mwanza. Nilianza kuishi hapo nikiwa mtoto mdogo mpaka nilipofikisha miaka 7. Na nilipofikisha miaka 7 nikapelekwa shule ni hicho hicho kituo. Nimesoma mpaka nikamaliza darasa la 7. Nimemaliza darasa la 7, namshukuru Mungu nilifaulu kwenda sekondari. Shule ya msingi nilisoma Pamba, shule ya msingi kwa Mabatini,
Mabatini wapi?
Mwanza.
Okay.
Na baada ya kumaliza nilifaulu shule ya serikali inaitwa Nyamatongo Secondary School.
Kwenda form 1.
Ya. Iko Kamangafeli unavuka, yani ni wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza. Nimesoma form 1 mpaka form 2. Matokeo ya form 2 hayakuwa mazuri. Kwa hiyo nilifeli, hakuna mtu aliyeniendeleza. Nikawa nimerudi pale kwenye kile kituo.
Okay.
Na baada ya kurudi kwenye kile kituo, kuna wale watu wa Samaria wema. Kuna baba mmoja, siwezi kumtaja jina, alikuja kwenye kile kituo na kuweza kuwaomba kwamba anaomba akaishi na mimi katika familia yake.
Alikuja kwenye hicho kituo kukuomba sasa.
Ehe.
Yeye alikupata, yeye alikujuaje na ilikuwaje mpaka akaja kukuomba pale?
Katika vituo kuna watu ambao huwa wanatembelea, wanaenda wanachukua watoto.
Okay.
Kwa hiyo akawa amepewa, na baada ya kupewa niliweza kuishi kwake kwa muda. Kwanza baada ya kunichukua aliniuliza nataka nini, nikamwambia nahitaji kusoma. Akanipeleka shule moja inaitwa Pamba Secondary School kwa Mwanza. Nikarudia darasa form 2. Nilivyorudia nikaendelea kusoma, lakini yule baba alionyesha mapenzi ya kunipenda, yani kama mtoto wake wa kuzaa. Akawa amenichukua, na baada ya kunichukua yale mapenzi ya mtoto kwa baba yalizidi, yani alinipenda sana. Kutokana na mimi nilikuwa ni mkarimu, mcheshi, alafu nilikuwa najituma kufanya kazi. Wao walikuwa ni wafugaji. Lakini mama pamoja na watoto hawakupenda niishi katika ile familia.
Mke wake sasa. Okay.
Hawakutaka niishi katika ile nini? Ile familia.
Ile familia.
Maisha yalizidi kuwa magumu. Nilikuwa naamshwa usiku wa saa 9. Kipindi hicho kulikuwa na yale mapipa ya chuma, yalikuwepo mapipa matatu pale nyumbani. Naambiwa niyajaze maji. Nikishayajaza maji saa 11, saa 12 naanza kukamua maziwa. Kulikuwa na ng'ombe.
Alikuwa anafuga.
Alikuwa wafugaji. Naanza kukamua usiku. Ikifika saa 2 yule mama ananiruhusu niende shule.
Saa 2 asubuhi.
Naenda shule, shuleni palikuwa ni mbali. Kwa hiyo naanza kutembea kuelekea shuleni.
Saa 2 hiyo masomo yanakuwa yanaanza saa ngapi?
Yaani nikishafika shuleni nakuta masomo vipindi vimeshaisha. Nafika saa 4, saa 3:30 nakuta vipindi vimeshaisha. Na wakati mwingine nakuta kwenye mapumziko. Maisha yazidi kuwa magumu, nafikia kwenye adhabu hivyo. Wakati mwingine hivyo, yani nikawa naendelea hivyo, lakini watoto wa yule baba walikuwa wakitumia baiskeli.
Na wakati huo labda mama alivyokuwa anakufanyia hayo, baba yeye alikuwa anafahamu hiyo?
Maana palikuwa ni mbali. Yaani baba alikuwa hajui, ila sasa huko mbele nilifikia hatua ya kumweleza. Maana visa vilizidi kuwa vizito, vigumu. Kwa mfano labda nikiwa shuleni kule, unakuta wao wamepewa hela ya kula baiti, ya kunywa chai.
Watoto wake sasa.
Sasa mimi ukifika ule wakati na mimi nakuwa nawafuata, naenda naomba. Ilifikia hatua wakawa kama wamenichoka, ile jina la Samuel likapotea shuleni, wakaanza kuniita omba omba. Sasa pale shuleni kulikuwa na mwembe mkubwa.
Sasa ukifika wakati wa nani, baada ya hilo jina la kusikika sana na kuitwa ombaomba, nikawa naona aibu, nenda najificha nyuma ya mwembe. Wakishamaliza kunywa chai, wakirudi darasani na mimi narudi darasani. Maisha yalizidi kuwa magumu. Na baada ya hapo wakiwa wanarudi nyumbani, wakifika nyumbani, kwa mfano mama amepika wale maharage, wanakula chakula chote. Yale maharage yaliyobaki, wanachukua yale maji walionao wanamimina kwenye yale maharage. Unaona?
Wanakuambia ule.
Nakula sasa tafanyeje? Nikishakula hapo, maisha yalizidi kuwa magumu zaidi. Tumbo likaanza kuwa linaniuma kutokana na uchafu ambao nilikuwa nakula. Ikabidi nimueleze sasa nani? Baba. Baada ya kumueleza baba, ndo akaita kikao watoto pamoja na mama. Baada ya kuitwa, nikaa kama nimeongezea hasira kwenye ile familia. Yule mama akachukia zaidi.
Naona sasa.
Namaliza tu form 4. Yule baba ambaye nilikuwa namtegemea kafariki.
Oh, pole sana.
Asante.
I say,
Sasa sina msaada, sina pa kwenda, sina pa kukimbilia. Nilifika saa 11, saa 12 mwili uliletwa kutoka mochwari ukaletwa nyumbani.
Aliumwa ghafla au ilikuwaje?
Yaani mpaka mimi huwa nakosa majibu ya kusema kwa sababu ni ghafla tu akakatika. Ingawa wanasema alikuwa na kisukari. Unaona? Mwili ukawa umeletwa sehemu aliyokuwa analala. Acha. Aliyokuwa analala akawekwa huko, nikawa nimeitwa mimi kwamba niende nikamuage. Nilivyoingia kwenye kile chumba cha maiti, nimeingia, baada ya kuingia akaniambia kwamba muamshe akutetee kwa hili litakalotokea. Kulikuwa kijana wa kwanza.
Mke wake sasa.
Yule baba alikuwa na watoto watano, wa kike wanne, wa kiume mmoja. Nikaambiwa kwamba nimwamshe anitetee kwa hili litakalotokea. Nilikuwa najivunia sasa hayupo. Mimi sikujua ni kitu gani kinaendelea. Yule kijana akafunga mlango akaniacha ndani na maiti. Akatoka nje akaenda akakata tairi ya baskeli. Ile tairi ya baskeli akaingia nayo ndani. Wameshaelewana na mama kwamba watu wasiingie kwanza kuaga mwili.
Watu wako nje.
Watu walikuwa ndio wanaanza kuja sasa. Maana ilikuwa ni jioni. Unaona, na taarifa wamepata jioni. Kafungiwa ndani, baada ya kufungiwa ndani akaingia na ule mpira. Baada ya kuingia na ule mpira alianza kunipiga kwa kutumia ule mpira. Bahati mbaya ule mpira ulipita sehemu ya tumbo. Kama mniona natembea mguu wangu mfupi, maana ulipooza baada ya kufanyia yale matatizo. Niliweza kupigwa sehemu ya tumbo, ule mpira ukapita sehemu ya tumbo ukachana. Baada ya kuchana damu zilianza kutoka nyingi, povu likaanza kunitoka mdomoni, alafu nikadondoka chini nikapoteza fahamu. Unaona, damu nyingi zilitoka. Na baada ya hapo akatoroka yule kijana, akajua nimekufa. Alivyotoroka, watu walivyokuwa wanaingia msibani wakawa wanaingia kwenye chumba kile cha maiti, wakakutana na damu nyingi zinamwagika pale chini. Wakajua mwili umeharibika, lakini alivyoangalia pembeni ndio akanikuta nimedondoka. Wakawa wamenichukua na kunipeleka hospitali moja inaitwa Seketule, nikawa nimefanyia matibabu.
Waliokuchukua ni ndugu wa yule mama au ni watu?
Wananzengo tu waliokuja kwenye msiba wakanipeleka, akiwemo mwenyekiti.
Okay. Wa kijiji.
Kaenda nikafanywa, nilishonwa kabisa, nikafanywa nani huduma, na baadaye nikarudishwa tena pale pale nyumbani. Wakati huo nasikia kizunguzungu, nasikia maumivu makali, nina tumbo linaniuma, nasikia njaa. Baada ya hapo nilivyoletwa, akasikia nimekuja, akanifuata tena. Akachukua begi katupa nje, nikaambiwa niondoke.
Wakati huo marehemu bado.
Bado mwili hujazikwa. Usiku nikaambiwa niondoke. Sijui naenda wapi, sijui naelekea wapi, ninaumwa.
Pole sana.
Nilivyopigwa nasikia maumivu makali. Nikaenda kwa jirani ambayo ni jirani hayuko mbali sana. Pale pale Mwanza Mabatini panaitwa Mwembegiza. Huyo jirani alikuwa anaishi karibu na mto, na ule mto ulikuwa umejaa maji. Saa 4 za usiku nimefukuzwa. Nikaenda kumuomba yule baba nijihifadhi nikae hapo
Na huku una kidonda
na begi langu, nikamuomba. Baada ya kumuomba akaniambia sawa. Yule kijana akasikia niko pale kwa jirani akanifuata tena. Akamwambia yule baba kwamba mfukuze huyu, anasababisha kifo cha mzazi wetu. Yaani mimi nikapewa kesi kwamba nimemuua baba.
ndio umeua.
Yule baba akamwambia Muache alale, kesho atajua wapi pa kwenda, ataondoka kesho asubuhi. Yule kijana akaona kama ananichelewesha kuniondoa pale, akachukua lile begi kalitupa likaenda na maji. Alafu mimi akanifuata, kanishika sehemu ya shingo, kanisukumia huko. Bahati nzuri nikashika mti kwenye lile korongo la mto. Sasa nilivyoshika ule mti,
Yaani alikupushi ili udondoke kwenye yale maji, ule mto.
yani niondoke na yale maji usiku saa 5 inaelekea. Nikashika mti bahati nzuri, lakini nikawa nimejitosha tena sehemu ya kidonda. Damu zikaendelea tena kutoka, ule uzi ukaachia. Ikabidi nivue shati nijifunge sehemu ya tumbo. Nikaanza kutafuta begi langu nalia, nawaita wazazi. Nikakuta begi limekwama kwenye mawe. Usiku inaelekea saa 6 niko peke yangu porini. Nikaanza kukamua zile nguo, nasikia njaa, nasikia maumivu makali.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye yale makaburi, yale makaburi yamejengewa, lakini kaburi la wazazi wangu waliliweka kama historia, lile lenyewe limetengwa pembeni.
Waliokuja kukuonyesha kaburi kwenye makaburi ya wazazi ni kina nani?
Ni hao watu waliokuwa wanahusika, lakini pia hata wakati ajali imetokea nilionyeshwa miili ya wazazi wangu.
Okay. Aha. Okay. Lakini pia ni kwamba ulikuwa hujitambui kwa kipindi kile.
Kwa hiyo yani nilikuwa sijitambui, lakini pamoja na ule mshtuko sikuweza kukumbuka hata majina ya wazazi wangu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kujipenyeza nikafika pale kwenye kaburi la wazazi usiku saa 7 ndo nikaanza kulia nikisema kwamba waamke wanitetee kwa haya yanayotokea, ninayoyapata, dhuruba ninazozipitia. Nikijua kwamba yani nimeshachanganyikiwa, nalia, niko mwenyewe kwa makaburini. Walinzi wakanisikia, ndio wakanifuata wakaniondoa. Baada ya kuniondoa nikawa nimeondoka na begi langu.
Walinzi walikusikia wanaolinda makaburi?
Kulikuwa na walinzi wanaolinda.
Okay.
Nikawa nimeondoka, nimekata tamaa ya kuishi. Baada ya kufika katikati ya barabara nikajirusha nigongwe na gari. Ilishindikana. Mfukoni nilikuwa na 700. Nikakuta baa moja haijafungwa, iko pale Ghana. Nilipofika hapo nikanunua soda, lakini nafsi yangu inanituma tu kujiua. Nikasaga chupa, nikachukua ule unga nikaweka kwa ndani ya soda ninywe niondoke duniani. Nilivyoweka ile chupa yote ilifurumia soda. Nikashindwa kujiua. Nikaondoka, nikamkuta mama mmoja na mgahawa, nikaingia hapo, nikaomba chakula. Yule mama akaniambia kwamba machakula yameshakuwa wengi. Wakati huo nimefunga nani, damu imegandia kwenye shati. Nikamwambia mama, naomba nisaidie tu nile tu.
Hali hakukuona kwenye ile hali ya damu zilivyokuwa zinatoka.
Aliniona.
Bado akaona wewe ni chokora. Pole sana.
Akaniambia nifanye kazi, nioshe vyombo. Nikaosha vyombo, akanipa chakula nikala. Baadaye nikamwambia naomba nilale tu hapa hapa, sina pa kwenda. Akanikubalia, akanipa kijana mwingine ambaye alikuwa anachota maji. Nikalala naye. Hivyo nilikuwa nafanya kazi hapo kila siku ya kuosha vyombo. Siku ya siku nilikuwa naosha chupa ya chai ikadondoka ikapasuka. Hivyo pasuka akanifukuza na yeye. Nikaenda kama ngafeli pale na begi langu. Nikaingia tu kwenye basi, ilikuwa inaitwa Rushanga, inaenda Geita. Tumeanza safari, tukasafiri, tukavuka. Tulivyovuka, mimi sikushuka kwenye gari. Tukafika sehemu moja panaitwa Kasamwa. Konda akaanza kudai nauli. Alipoanza kudai nauli, katika ile 500 nimebaki 700, nimebaki na 200, maana 500 ninunua soda.
Ako ile chupa uliivunja kipindi kile kile?
Hapo hapo hawakuniona wahudumu.
Okay.
Naona nimebaki na 200, nikampa ile 200, akaanza kunitukana, kunirushia matusi yule konda. Akanitaka nishushe polini. Kipindi hicho Kasamwa yani ilikuwa ni pori. Unaona? Akawa anaongea kwa hasira, hata akaliwa na wanyama. Dharau hii, ananipaje 200 nauli ilikuwa ni 3000. Sasa sisi nilikuwa nimekaa na mama mmoja anaenda Bukoba. Akasema naomba nimlipie ukamshushe sehemu yenye usalama. Akanilipia yule mama, alivyonilipia tukaenda akatushusha Geita. Tushusha Geita, sielewi naenda wapi naelekea wapi.
Nikajichanganya na machokora hapo Geita. Asubuhi tunaenda tunatafuta chakula, tunaenda kuna yale madampo majalala, wanatupa yale mananasi yaliyooza, mikate iliyooza, tunaosha yale mananasi tunakula. Siku zinaenda. Siku ya siku
Na kulala ulikuwa unalala huko huko?
usiku tunalala kwenye maduka ya watu, wakishafunga tunaenda kulala pale nje.
Mm.
Tunavaa yale mamifuko ndio shuka zetu. Nikawa nimekuja nikaugua. Nilivyougua niliugua malaria kali.
Mm.
Niliumwa sana. Lakini namshukuru Mungu nilipona bila dawa. Nikachoka, nikaenda kutafuta kazi ya kuuza vitumbua kwa Mama Omari hapo hapo Geita.
Mm.
Nimefanya kazi pale zaidi ya miezi 4. Siku ya siku nilikuwa natembeza tu vitumbua. Nikaingia kwenye ofisi moja ya ulinzi iko hapo Geita.
Mm.
Nilivyoingia huko nikamkuta, bahati nzuri nikamkuta bosi.
Mm.
Nilipofika pale nililia sana. Nililia, bosi akaniuliza unalia nini? Umekuja kufanya biashara, umekuja kulia hapa?
Mm.
Nikamwambia bosi, naomba unisaidie. Nikamuelezea background ya maisha yangu.
Mm.
Baada ya kumuelezea akasema mimi nina hoteli Arusha. Nikamwambia baba, naomba unibebe tu. Hata tu mimi nifanye tu kazi, mradi niwe nakula nipate pa kulala, hata usiponilipa.
Mm. Mm.
Akanichukua akanileta Arusha.
Alikuwa mwanaume mwanamke?
Mwanaume. Nilikuwa 2015. Nikawa nimekuja Arusha, nimefanya kazi zaidi ya mwaka moja na nusu.
Kwake sasa.
Nilivyofanya kazi, kumbe yule bosi alikuwa amejiunga na mambo ya Freemason. Akawa ananiandalia mkataba niingie Freemason.
Oh oh.
Siku ya siku ananiletea ule mkataba ni saini. Mkono ukawa unatetemeka tu, alafu nikasikia sauti inaniambia acha. Nilivyoacha akaniambia, nikamwambia baba siko tayari. Akaniambia najifanya jeuri, huna ndugu wa kuja kukutoa jela, hakuna ndugu wa kuja kukutetea. Sijui alihonga pesa, akanihamisha huku Arusha, akanipeleka Mto wa Mbu.
Hoteli nyingine.
Hoteli nyingine ambayo ni ya kwake. Nimefika Mto wa Mbu, nimefanya kazi. Nilivyofanya kazi pale kazini tukawa tupendani mimi na manager.
Mm. Kipindi hicho unafanya kazi huko ulikuwa unalala nyumbani kwake?
Nilikuwa nalala pale pale hotelini, walinipa chumba.
Okay.
Mimi nimesomea mambo ya mapishi.
Aha.
Unaona, kwa hiyo
Baada ya kumaliza nani hiyo masomo?
form 4 nilipata mtu akanipeleka chuo cha utalii.
Okay. Aha.
Kwa hiyo nikiwa Mwanza, Bukoba mimi sijawahi kuishi hata sipajui.
Kipindi hicho huko Mwanza, Bukoba bado? Mwanza yenyewe. Okay. Kipindi hicho huko Mwanza ndo ulisoma nani?
Nilipelekwa Musoma Utalii College.
Okay. Kabla hujaja kukutana sasa na huyu baba. Aha.
Kwa hiyo nilivyofikishwa Mto wa Mbu, mimi nilipata kibali kwa wazungu, wakawa wananiachia yale mawaini, wananiachia vitu, naenda nauza, napata hela naweka kwenye akaunti yangu.
Mm. Mm.
Wale wakawa hawafanyeje, hawapendi.
Mm.
Wakaja tu wakanitengenezea kesi kwamba nimeiba dola za mzungu. Unaona?
Mm.
Baada ya kuambiwa nimeiba dola za mzungu, akapigwa bosi, bosi akaongea na maskari, maskari wakaja na gari mpaka pale hotelini, wakaja wakanichukua, nikaingizwa humo, huko napigwa, nikapelekwa polisi.
Mm. Mm.
Polisi ilivyofika, nikahojiwa, mimi nilikataa.
Mm.
Wakaniambia unakataa, nikaendelea kupigwa. Nikawa nafundishwa sasa na wengine wako humo wamefungwa, wananiambia kubali ili ehe.
Mm. Kubali kosa.
Nikawa nimefanyaje? Nimekubali. Nikijua kwamba nikikubali nitaachiwa, lakini hakuna.
Mm.
Nilikaa wiki nzima nikisubiri wadhamini waje wanitoe.
Mm.
Hamna aliyekuja, na bosi ndio nilikuwa namtegemea.
Mm.
Baada ya hapo ikaja gari nikapelekwa mahakamani. Mahakamani akaletwa huyo manager ambaye ni manager wa kike. Nikaingizwa mimi sijui mambo ya mahakama, sijui mambo ya nini. Nifikishwa pale nikapewa Biblia, nikaambiwa wewe ni Mkristo, nikakubali ndio.
Mm.
Nikapewa Biblia. Sielewi chochote. Yule akaambiwa yeye ndo anihukumu yule binti.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nikahukumiwa.
Mm. Endelea tu. Endelea.
Nikawa nimehukumiwa miezi 6, nikahukumiwa kwenda jela miezi 6 hapo Kisongo. Siku ya hukumu, yani hukumu ilivyotoka, yule dada akawa amenihukumu miezi 6 kwenda jela.
Siku hiyo wakati unasomewa shtaka, wewe ulivyoulizwa pia pale ndani na wewe ulikubali pia kosa?
Niliambiwa nikubali, yani kwa mfano ukishapelekwa mahakamani hamna cha kujitetea, maana sina mzamana. Sikuwa na mzamana, ningekuwa na mzamana otherwise ningeambiwa nikatae.
Ili uje.
Ningekataa kesi ingerushwa tena mbele. Sasa hata kama ingerushwa, nani wa kunitetea? Hakuna. Niko mimi kama mimi. Nikasomewa hukumu, nikahukumiwa miezi 6.
Kwenda jela.
Gari ikaja ikanichukua ikanileta Kisongo hapa Arusha. Nikahukumiwa miezi 6 hiyo. Nilivyofika hapo gerezani, nguo zangu niliacha pale mapokezi, nikavalishwa nguo za jela, nikanyolewa, nikaanza kutumikia kifungo. Lakini nikiwa kule gerezani, nilivyopigwa kipindi kile, damu kumbe nyingine ilivujia kwa ndani, ikatengeneza uvimbe. Kile chakula cha kule kikanishinda, tumbo likawa linaniuma. Niliugua sana kule gerezani. Niliumwa zaidi ya mwezi mzima naumwa tu. Lakini hata ukiumwa kule unapewa dawa, unaenda kazini.
Ukiwa unaumwa hivyo.
Ndio. Bahati nzuri nikapewa kazi mimi ya kuwa na deki zahanati. Pale zahanati kulikuwa na askari ambaye ni mtumishi wa Mungu. Anaitwa Mama Mlai. Nikawa nafanya kazi kwake pale, ananiletea chakula kutoka nyumbani, nakula, nikirudi gerezani nakuwa nimeshashiba. Nafika tu nalala. Kulala tulikuwa tunalala saa 11. Maisha yalizidi kuwa magumu. Ninaendelea huko, tumbo linaendelea kuuma. Siku ya siku nikatoka kwa msamaha wa rais, wanaita 9 Desemba, sikukuu ya uhuru.
Kipindi hicho bado ni Mkapa.
Ndio nani Kikwete anamalizia uongozi.
Okay. Kipindi hicho ulikuwa na miaka mingapi sasa?
Kama sikosei kwenye 21 au 23. Nikatoka kwa huo msamaha wa rais, nguo zangu ambazo nilizoingia nazo sikuzipata, nikapewa nguo za mtu mzima, nikatoka, tumbo linaniuma. Nikarudi pale hotelini Arusha kwenda kuomba msaada wanisaidie tu angalau
Kwa yule bosi tena.
Angalau wanipe nguo au chakula nijue ninaenda wapi. Walinifukuza wafanyakazi, wanasema kwamba mtu akitoka gerezani ananuka nuksi. Nikaondoka, nikaelekea Njiro, nikakuta kuna kanisa moja la kinabii. Nikaingia humo nikakuta wanaomba wanalia sana. Na mimi nilivyofika mle nilianza kulia, nililia sana. Huku tumbo linaniuma, hapo nasikia njaa. Nimetoka gerezani, tuliruhusiwa saa 6 kabla ya chakula. Bahati nzuri nikakutana na mtangazaji mmoja wa Radio 5, yuko kule kanisani. Aliweza kunichukua, nikamweleza background ya maisha yangu, akaninunulia chakula nikala. Baadaye akanipeleka redioni kwenda kuomba msaada. Watu walinisaidia zaidi ya 600,000. Nikaenda tena sasa hospitali KCMC Moshi. Ndivyo kwa ajili ya matibabu ya tumbo.
Kwa ajili ya matibabu sasa.
Nilivyofika, yani nishakata tamaa ya kuishi tena. Nilivyofika pale nikakuta wanatengeneza majeneza pale, wanauza majeneza pale nje. Nikasema kwamba niulizie majeneza na mimi nisije nikazikwa kama walivyozikwa wazazi wangu,
Yaani unaulizia jeneza la kuzikwa nani?
endapo kama nitakufa. Wakaniambia jeneza wanauza 150,000, sanda 50,000. Nikaenda kwa dokta nikamuelezea, akaniambia gharama ya operation 400,000. Wakanipeleka kwanza ultrasound, wakaniambia kuna uvimbe ndani ya tumbo, unatakiwa ufanyiwe operation. Nikamwambia dokta, endapo nitakufa, lakini hii hapa imebaki 200,000.
Nimeulizia jeneza wanauza 150,000 na sana shilingi 50,000. Daktari akainama akalia sana, akasema mwanangu, kama Mungu aishivyo, umetoka mbali, utatoka salama. Nilikuwa nimeingizwa theater nikiwa peke yangu, hakuna ndugu aliyekuja kuniangalia.
Mtazamaji, ni stori ya kaka Samuel ya kusisimua kama ambavyo umemsikia. Baada ya kutoka Mwanza bado mateso yamekuwa ni makali. Amekuja kukutana na bosi ambaye alitegemea pengine angemsaidia, lakini bosi amekuwa tena ni mwiba kwenye maisha yake. Amesababisha ameenda kufungwa gerezani, na baada ya pale kama ambavyo unamsikia ametoka pale amekata tamaa. Ameona sasa ni bora akafe, mpaka amefikia mahali pa kwenda kuulizia bei ya jeneza ili angalau atakapokufa pengine asizikwe kama wazazi wake walivyozikwa. Kwa hiyo ameenda kuulizia bei ya jeneza. Kama ambavyo umemsikia mtazamaji, ni stori ya kusisimua kwa kweli. Samueli amepita, lakini kweli ukisikia toka mwanzo bado tunaona Samueli bado Mungu anampenda. Yeye ambaye aliweza kumuokoa kwanza kuanzia kule kwenye ile ajali hakufa, lakini baada ya kuokolewa bado wakahisi kwamba alishakufa, akatupwa kwenye ule mtumbu wakijua amekufa. Bado Mungu akasababisha kitu kiweze kustua ili watu wajue kwamba yuko hai. Mtazamaji, tutapata mapumziko mafupi, then baada ya hapo tutapata kujua ni nini sasa kiliendelea baada ya pale kutoka kuulizia jeneza, na maisha yalikuwaje mpaka hapa alipo sasa hivi.